Mbeya Tulia Marathon zitakazofanyika kwa mara nyingine jijini Mbeya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019 kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Ni katika viwanja vya kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kwa mbio za kilomita 42, kilomita 21, mita 1500, mita 800, mita 400, mita 200 na mita 100. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kwa kiingilio cha shilingi 30,000 tu utashiriki mbio za kilomita 42 na kilomita 21, na kwa mbio fupi ada yake ni shilingi 20,000. Tuma ada ya ushiriki kupitia namba 0763828271. Mbeya Tulia Marathon 2019 imelenga kuboresha miundombinu ya afya na elimu.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Chunya mkoani Mbeya imempandisha kizimbani aliyekuwa askari wa jeshi la zimamoto mkoani Mbeya Joseph Justus Chale mwenye umri wa miaka 39 kwa tuhuma mbalimbali za rushwa. Ripota wetu Ezekiel Kamanga kutokea wilayani Chunya anatujuza zaidi.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Chunya mkoani Mbeya imemfikisha mahakamani aliyekuwa askari wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya Joseph Justus Chale mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Iyunga jijini Mbeya kwa kosa la kupokea rushwa kinyume na sheria kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007. Akisoma mashtaka, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Emmanuel Lazaro Jirugu mbele ya hakimu mkazi wilaya ya Chunya Alice Mkela Mkasela amesema katika kesi ya jinai namba 98 mwaka 2019 Chale anakabiliwa na makosa mawili: kujipatia fedha kutoka kwa mchimbaji mdogo wa madini wilaya ya Chunya kinyume cha sheria ya makosa ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 15 sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ambapo Januari 15 mwaka huu alichukua kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka kwa Bi Susan Pius Kalani. Aidha, mnamo Februari 8 mwaka huu Chale alijipatia pesa kiasi cha shilingi milioni 1,700,000 kutoka kwa Bi Susan Kalani kinyume cha sheria, ambapo mtuhumiwa akidai kuendesha shughuli za uchimbaji madini bila ukaguzi wa zimamoto. Mshtakiwa amekana mashtaka yote mawili na dhamana ipo wazi kwa wadhamini wawili wa shilingi milioni 2 kila mmoja na walio na mali zisizohamishika. Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Emmanuel Jirugu ameiambia mahakama katika kesi nyingine ya jinai namba 96 ya mwaka 2019 Chale alipokea pesa shilingi milioni 1 kinyume cha sheria kutoka kwa Hamadi Ramadhani Juma. Mshtakiwa amekana mashtaka, dhamana ipo wazi kwa mdhamini mmoja shilingi milioni 2 awe na mali isiyohamishika. Jirugu ameambia mahakama katika kesi nyingine ya jinai namba 97 mwaka 2019 Joseph Justus Chale anakabiliwa na makosa mawili. Kosa la kwanza ni kupokea pesa shilingi 250,000 Januari 31 mwaka huu kutoka kwa Steven Charles Ngazi. Vile vile Machi 2 mwaka huu mshtakiwa alipokea pesa shilingi 250,000 kutoka kwa Steven Charles Ngazi kinyume cha sheria akiwa mtumishi wa umma. Mshtakiwa amekana mashtaka yote na dhamana ipo wazi, ambapo ametakiwa kuwa na mdhamini mmoja mwenye shilingi milioni 1 na mali isiyohamishika. Mwendesha mashtaka Jirugu ameambia mahakama kuwa upelelezi wa kesi zote tatu haujakamilika, ambapo hakimu Alice Mkasela ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 8 mwaka huu itakapotajwa tena.
Asante. Ni mwendesha mashtaka wa PCCB mkoa wa Mbeya. Kama mlivyoshuhudia mahakamani leo, tumemfikisha mahakamani aliyekuwa askari wa zimamoto katika mkoa wa Mbeya kwa makosa matatu, mashtaka matatu kimsingi, ambayo ni shtaka namba 96, shtaka namba 97, 98 ya mwaka 2019. Na mashtaka yote yanahusu vitendo vya rushwa, kwani polisi huyu alikuwa akifanya vitendo hivyo kwa kuwakamata wachimbaji wadogo wadogo na kuwataka walipe fedha kwa ajili ya fire levy. Lakini kimsingi vitendo hivyo vimekuwa vikishamiri na ripoti zilivyotufikia tumelifanyia kazi, na leo kama mlivyoona wamefikishwa mahakamani.
Hata hivyo, pamoja na dhamana kuwa wazi, mshtakiwa alishindwa kukidhi masharti ya dhamana, hivyo mshtakiwa amepelekwa mahabusu. Kutoka hapa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga wa Mbeya Yetu Online TV.